Shughuli ya leo ilikuwa ni kisomo maalum cha wanafunzi wa Kiislamu wanaotarajia kuingia kwenye mtihani wa taifa tarehe 8 kwa tarehe 9. Kwa lengo letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wetu waende kwenye mtihani hali ya kuwa wamefanza vizuri katika majambo yao ya mtihani. Ndio lengo la mkusanyiko huu. Shule zilizoshiriki ni shule 9: kata ya Sinza, kata ya Mburahati, kata ya Mabibo, ndio shule zilizoshiriki hizo. Wito wetu katika jamii, kwa kweli maadili ya wanafunzi yamekuwa si mazuri na maadili yanaanza kuharibika nyumbani kwa wazazi wao. Kwa wito wangu, ningeomba wazazi waonyeshe jitihada kuwasimamia watoto wao katika maadili, kwa sababu mtoto hawezi kubadilika pasina mzazi. Kwa sisi walimu tunafanya juhudi kubwa sana ya kuwatengeneza watoto, lakini wakifika nyumbani wanaharibikiwa. Kwa hiyo tunachoomba wazazi wasimame katika sehemu yao kuhusu maadili.
Mahafali haya yameandaliwa na taasisi ya walimu wa dini shule za serikali. Taasisi hii kwa ufupi inaitwa TAWAUSTA. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ina jumla ya walimu wasiopungua 80 na majukumu ya walimu hawa wa dini ni kufundisha watoto somo la dini kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaomba ufahamu kuwa kazi zote hizi zinafanywa na walimu hawa ni za kujitolea pasi na malipo yoyote yale. Zipo changamoto kubwa zinatukabili walimu wa maarifa ya Uislamu. Kwa uchache tunaweza tukataja kwa sasa changamoto moja, ukosefu wa vitendea kazi kama vile vitabu, seti za vitabu. Kwa kila shule kunahitajika seti ya vitabu 4 upande wa sekondari, lakini pia primary seti ya vitabu 7. Ikiwa upande wa sekondari vitabu hivi vinagharimu shilingi 47,000 kwa seti moja kuanzia form 1, form 2, form 3 na form 4. Na upande wa primary seti hizi 7 zinagharimu shilingi 52,000, kitabu cha kwanza, cha pili mpaka cha 7. Lakini vile vile vitini, ukosefu wa vitini na upungufu mkubwa kabisa wa vitini, na kitini kimoja kinaandaliwa kwa shilingi 2,000, na kila mwanafunzi anatakiwa awe na kitini ili kimsaidie katika kusoma somo hili. Pamoja na mukhtasari ya kufundishia, tuna ukosefu mkubwa wa kompyuta. Kama itakupendeza mheshimiwa, basi utusaidie japo kompyuta 2 ili zitusaidie kufanya kazi zetu pamoja na printer. Hivyo basi tunakuomba utushike mkono kwa kutusaidia kwa hali na mali, au kutufikishia maombi yetu haya kwa wale unaowahisi wataguswa na hili na kuwa na moyo wa kutusaidia.
Niwapongeze na kuwashukuru sana wazazi wa watoto hawa waliowatunza vyema na leo wanahitimu hatua ya kwanza ya masomo yao. Tuendelee kuwatunza watoto wetu na kuwalea katika imani thabiti ya Uislamu na kuwajenga katika misingi bora ya Uislamu. Ndugu zangu viongozi, nikiwa kiongozi na mwakilishi wa wananchi, na waahidi sana wazazi na wanafunzi wote ushirikiano na msaada wa serikali katika kuwaendeleza watoto wetu hawa. Ndugu zangu viongozi, nikiwa kiongozi na mwakilishi wa wananchi, nazidi kuendelea kusema kwamba nimeyasikia maendeleo ya taasisi yetu hii iliyoko mbele yetu. Nimesikia pia changamoto ambazo zinaikabili taasisi na nimezipokea changamoto. Nitaenda kuzifanyia kazi kwa kadiri nitakavyoweza na kurejesha Chochote kile ambacho naweza kupata kwa ajili ya taasisi hii, ikiwa ni pamoja na maendeleo hayo. Lakini serikali kwa upande wake inaendelea kuboresha mazingira ya kufundishia watoto wetu, ikiwa ni pamoja na ujenzi na matengenezo ya madarasa, ununuzi wa samani, matundu ya choo, ujenzi wa nyumba za walimu, upatikani wa walimu wa kutosha na kuboresha maslahi yao. Serikali pia inaendelea kusimamia nidhamu za wanafunzi wetu pamoja na kuhakikisha usalama na utulivu wao katika kipindi chote cha masomo.
Kwa jina anaitwa Nadir Alawi Ahmed, natokea shule ya msingi Mianzini. Nimejiandaa na kwa ujumla tumejiandaa vizuri kwa mtihani, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu na kuyasikiliza yote anayofundisha mwalimu wetu. Wanafunzi wenzangu wanaofanya mitihani darasa la saba, na washauri cha kwanza kabisa wamtangulize Mungu na wasome kwa bidii ili waweze kufaulu mitihani yao.
Kwa jina naitwa Rahma Muhammad, natokea shule ya msingi Amani. Nimejiandaa vizuri nifaulu, na uhakika sitoweza kuangusha walimu wangu kwa jinsi walivyotufundisha, na mimi sitokuwa na wasiwasi, sitobabaika katika mtihani. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atanijalia nitafaulu na mimi nitaenda sekondari. Naambia wanafunzi wenzangu na wao wadogo zangu wakifika darasa la saba wajiamini, wapende masomo, wasipende kutoroka shule. Hivyo yani, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika mtihani wetu wa taifa, atuongoze